Kwa watu, mtu yoyote alokuwa na nafasi ya kwenye siasa au kwenye ya umma, okay, kwa sababu hata ukiwatizama kina John Heche, kina Lema, ni watu walioamua kufanya kazi za umma, kwa sababu siasa ni kazi za umma.
Ndio.
Kitu muhimu sana ni kuhakikisha kwamba una support ya umma, sio support ya dola. Dola inabadilika, dola inaweza kubadilika like that, eh? Na tumeona ilomfika Sabaya.
Ndio.
What you need is kama if you're there, wawe tayari kukuserve wewe in your hour of need. What happened to Mbowe ni big lesson kwa wanasiasa wote kwamba kama umma ni mtaji muhimu sana.
Yes.
Ole Sabaya alikuwa hana huo mtaji. Mtaji wake ulikuwa dola, nguvu za dola. Yuko wapi?
Ndio.
Dola imebadilika, yuko wapi leo?
Ndio.
Okay? Na hakuna mtu atampigia makelele Ole Sabaya kutoka, hakuna mtu hata mmoja. So that is the only advice I give, kwamba if you're serving the people, remember huu ndio mtaji wako, simple.
Ndio.
Na bila na hata huo ushauri nampa mpaka Rais Samia.
Sasa.
Kwa nini nampa Rais Samia? Magufuli alifanya nini alivyoingia kwenye power? Magufuli alivyoingia kwenye power alipata kulikuwa hakuna kwenye historia ya Tanzania United Republic rais yoyote wa CCM alopata kura chache kama za Magufuli. Okay? Kapata kura chache kuliko marais wote wengine. Na hii kuonesha wenzake kwamba mimi napendwa na wananchi, akaanza kufanya populist propaganda, very shallow, and akajenga mtaji.
Ndio.
Unakumbuka approval rating zake zilipanda mpaka it was 90%. Unakumbuka Twaweza
80%. Na 80 something, 90, yes, yeah.
walifanya poll immediately in 2016, nafikiri by the end of 2016 approval rating za Magufuli zilipanda mpaka zikafika 90 plus percent.
Ndio. Yes. Ndio.
Okay, akaanza sasa, baada ya hapo akaanza kufanya visa, approval ratings zikaanza kushuka. The last time Twaweza wakafanya poll ikaonyesha approval rating yake imeshuka, maskini Aden akachukuliwa pasipoti yake, unakumbuka eh?
Yeah, wakamwadhibu, yes.
So wakamwadhibu. The point here is this, kwamba mtaji wa mwanasiasa ni umma. That's all. Ukisha mtaji huo hupati, kaupata kwa kuwa populist kwa very short period of time, aka lose. By 2018, between 2016 2018, his approval rating had dropped incredibly from 90% ikashuka mpaka 52% or something like that. Okay?
Yes, yes.
So my point is, and this is my advice to Samia Suluhu, kwamba you have two choices. 2025, you're obviously going to run. You have two choices. You can either run and use mtaji wa wananchi au mtaji wa dola. If you want to use mtaji wa dola, that make pia that make people have hope in this country and be proud of being Tanzanians.
Ndio. Ndio.
It's if you do that, if you can achieve that, and if you can achieve changes, systemic changes that people believe in, you're going to be hard to beat. But if you don't do that, if you don't do that, you're going to need to rely on the army and the police force, and you'll keep digging yourself in the hole. Remarks.